Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari zenu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi nimekuona na nimefurahi leo angalau tumekaa na watoto wetu. Dada Hadija, asante sana kwa yote ambayo umeyafanya. Hatujawahi kukutana wala kuzungumza, lakini kazi zako tumezisikia. Mungu aendelee kuongoza, aendelee kumtetea na kumbeba mtoto wetu. Yes, mimi kwa jina naitwa Dr. Isaac Maro na ni mwendeshaji wa kipindi kinaitwa Njia Panda na Afya Check pamoja na vipindi vingine, lakini leo tupo hapa kwa ajili ya Njia Panda. Na kwa kifupi tu naomba nianze historia ya mimi na James. Historia yetu mimi na James narudi nyuma mpaka mwezi wa 6 mwaka 2013. Zamani sana. Na historia hii ilianza pale ambapo James alikuja kugonga milango ya Clouds akijaribu kutafuta namna ambayo anaweza akajikwamua kutoka kwenye njia panda. Na kama kawaida yetu, sisi na timu yetu, Amani na Douglas, kwanza nitawataka hapa juu, njooni. Kama kawaida sisi siku zote huwa tunatoa nafasi kwa kila mtu yoyote anayekuja pale, lazima tumsikilize. Kama ufahamu basi Njia Panda ni kipindi kinachoruka siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka saa 10, lakini sisi tunakuwa kazini kuanzia saa 3 asubuhi. Na kuanzia saa 3 asubuhi huwa kuna kundi la watu ambao wamekuja wana shida zao. Ndugu zangu Amani pamoja na Douglas huwa wanawasikiliza kila mmoja. Sasa katika kundi hilo mwaka 2013 mwezi wa 6, mmoja alikuwa ni James. Na James alipokuja kama wengine alianza na mastori, wanaanzaga na changamoto kubwa kabisa. Mimi mtoto wa mtaani nataka nitafute nafasi. Sasa tunaanza kufikiria mtoto wa mtaani vipi? Kwa hiyo tukaanza kumsikiliza James. James ni kijana ambaye kwanza hawajui wazazi wake. Kwa hiyo story ilianzia hapo. Mimi siwajui wazazi wangu. Lakini mimi sio tu siwajui wazazi wangu, mimi pia sio kwamba hata niliachwa sehemu labda wazazi walifariki labda nikiwa mdogo, hapana. Mimi niliokotwa jalalani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna mtu ambaye either hamjui mpaka leo anasema hamjui kama ni mzazi wake au ni mtu tu alimuona mahali akamchukua akamtupa jalalani au vipi, lakini kwa kifupi alikutwa jalalani na aliokotwa na mama anaitwa Yusta. Huyo mama ndio sababu James anajiita James Yusta. Yusta ni jina la kike, lakini James aliamua kusema mimi ukoo wangu ni nani? Ni Yusta. Kwa hiyo akaamua kabisa kwamba huyo ni mama yake. James akatuhadithia kwamba akachukuliwa na huyo mama akamlea, na ndio safari yake ya maisha ilipoanza. Sasa James baada ya kufanya naye kipindi, tulifanya naye kipindi kwa takriban miezi miwili. Baada ya kumaliza kipindi tukashauriana, tukasema James ana story nzuri sana na hii story itafaidisha watu wengi, kwa nini hii story isiandikike kitabu? Kwa hiyo kuanzia mwaka 2013 kikaanza kuandikwa kitabu. Bahati mbaya sisi kama Njia Panda, Amani na Douglas, kwa uwezo wetu ni kadogo. Kwa hiyo tukajitahidi kadri tulivyoweza tukatoa kitabu, lakini kitabu kilikuwa kile kitabu cha hakina ubora. Ni kitabu fulani hivi kimeandikwa, unachukua tu na type na type karatasi unakata, ambacho ndio kilikuwa kitabu cha mwanzo cha Yusta. Baadaye miaka mingi baadaye James akatufuata, kwa sababu hata wakati baada ya kumaliza kipindi James baada ya kufungua kitabu kuendelea na kitabu, James akaanzisha foundation. Sababu James kitu kimoja alichokuwa anakisema siku zote ni kwamba mimi Mungu alinibariki nikaonwa, na hata nilipokuja Clouds kuna wengi walikuwepo, ila mimi nilipewa nafasi. Sikupewa moja, nilipewa vipindi zaidi ya 8. Kuna watoto wengi sana mtaani ambao hawajawahi kupata hiyo fursa. Kwa hiyo James akasema mimi naomba nifungue nianzishe foundation. Ndugu yangu Douglas akamshika mkono, James akaanzisha foundation. Foundation ambayo leo najua itazungumzwa sana hapa, inaendeshwa na wenzake wote wa mtaani. Kwa hiyo James na vijana wenzake wa mtaani ambao walikutana mtaani wakawa wameanzisha foundation. Imagine hiyo. Maisha yakaendelea. James akaja mwaka 2020-21 akasema sasa nadhani niko tayari kukaa na watoto wengi zaidi wa mtaani, na mimi ninachotaka nataka niwaite, niwasimamishe, niwaketishe kwenye meza ya wakuu. Nataka nikae na wadogo zangu, nizindue kitabu ambacho nitakuwa nimekitengeneza, kitabu chenye ubora.
Lakini sitaki kuifanya uchochoroni, sitaki kuifanya ufichoni. Nitapambana kadiri nitakavyoweza, niwaite watoto wenzangu, wadogo zangu, wakae kwenye viti wanavyokaa wakuu wa nchi na wakuu wa meza. Na leo hii tunapozungumza, James amekaa kwenye jukwaa kuu kabisa, kwenye ukumbi mkuu kabisa wa mikutano nchini kwetu Tanzania, na amekaa kwenye viti, wamekaa watoto ambao kimsingi wengi tunakutana nao kila siku barabarani na tunawakimbia. Akikufuata kwenye gari yako, umewasha AC, akigonga pale mlangoni, akigonga kioo, unaanza kukuogopa. Leo James amekaa na watoto wenzake, wadogo zake sasa, maana James ni mtu mzima sasa, na wadogo zake wanafaidi, wanaangalia kile ambacho James amekifanya, na ninaamini kupitia James basi watakuwa inspired, na ninaamini kabisa kwamba wataweza kufika kule wanapofika. Kikubwa na kilio kikubwa na ombi kubwa la James ni kwamba mtoto wa mtaani naye ni mtoto, naye ni mwanadamu, tumuangalie. Mtoto wa mtaani, ndugu yangu, rafiki yangu Kala amezungumza kwenye wimbo, amezungumza kwenye simulizi yake, naye anataka awe pilot, naye anataka kuwa daktari kama Dr. Isaac, naye anahitaji kuwa mtu mkubwa kama Douglas, naye anahitaji kuwapa wenzake fursa kama Amani. Lakini anapataje hiyo fursa? Ni lazima tumpe nafasi. Kwa hiyo kikubwa leo ambacho kimetuleta hapa ni kujaribu kuzungumza na kujaribu kutumia platform hii kuzungumza na wewe ambao unatutazama kutoka popote Tanzania hii, wewe ambao una uwezo wa kimaamuzi. Nadhani ni wakati sasa wa mtoto wa mtaani naye kujumuishwa kwenye maamuzi yote ambayo tunayafanya kama nchi, kwa sababu naye ni mwananchi wa nchi hii, naye anahitaji nafasi. Basi hii ndio nikisema tulizungumze tu kwa kifupi, ila hii ndio timu yetu. Huyu ndio Douglas, ananisumbuaga sana. Huyu ndio Amani, ananisumbuaga sana. Hawa wanamsikiliza kila mtu anayekuja, na narudia tena, milango ya Clouds iko wazi. Huu ni msimu tunasema Clouds ni mchongo, na sisi tunatoa mchongo kwa yoyote ambaye anadhani kwamba anastahili kupata fursa ya kusikiwa na Watanzania. Basi karibu Clouds, tutakupa fursa na hakika utasikika kama James alivyosikika, na tutakufungulia dunia na utakuwa utakacho. Asanteni.
Asante, asante Dr. Isaac kwa maneno mazuri sana.
Marehemu Ruge alicheza sehemu kubwa sana kwenye maisha ya James, kwa sababu baada ya James kuja njia panda na kutoka kwenye kipindi sasa tumemaliza kwamba tunataka tuandae kitabu. Tunaandaaje kitabu? Ikabidi tu tumgongee Boss Ruge. Na kusema ukweli, Boss Ruge alifanya sehemu kubwa, actually sehemu yote mpaka kitabu kikatengenezwa. Hiyo draft ya kwanza. Lakini pia James sio tu kwamba ukimaliza kipindi ndio mambo yameisha. James alikuwa na maisha yake, bado yuko mtaani hivyo. Kwa hiyo James alikuwa anatakiwa arudi mtaani, lakini Boss Ruge akasema hapana, hawezi kurudi mtaani. Kwa hiyo James akatafutiwa pa kukaa. James alipelekwa shule. Vyote hivi Boss Ruge aligharamia na alisimamia vyote. James alikuwa bado anapambana kwa sababu kitabu kimetoka, tunakiuzaje? James anakumbuka tulikuwa tunakiuza kwenye kipindi, sio? Anakuja pale kwenye kipindi, tunapiga piga story, tunasoma ka chapter kamoja, tuuze angalau vitabu 5 6, apate hata 5,000 6,000. Kuna siku hapati. Kwa hiyo tukitoka Boss Ruge. Kwa hiyo kikweli na kikweli kabisa Boss Ruge alisaidia sana maisha ya James. Yaani James, transition ya James kutoka njia panda aliyokuwepo mpaka kuja kuwa James sasa ambaye sasa ana uwezo. Boss Ruge ni mkubwa sana. Sio tu alimpatia paka, lakini hata kitabu chenyewe kilitoka kwa sababu ya chini ya uangalizi wa Boss Ruge, na shule James akaenda akasoma na akamaliza shule kwa kulipiwa na Boss Ruge. Ni kikubwa kweli, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.